Machozi ya Xabi Alonso kwenye kipande cha keki na pumzi iliyopotea. Novemba 25 mwaka 2020, mkono wenye ngozi nyeupe ulinyanyua kipande cha keki na kuanza kukipeleka mdomoni. Siku hii ilikuwa muhimu kwa kijana Xabi Alonso kwa sababu alikuwa anasherekea uwepo wa kiwiliwili chake kwenye sayari ya dunia yenye takribani watu bilioni 7.8. Kati mkono wa Xabi Alonso umekaribia kukimeza kipande cha keki mbele ya runinga, Xabi aliona taarifa inayosema "Maradona is dead." Ghafla Xabi akaanza kulia huku kipande cha keki kikiwa kinafyonza machozi yenye hisia kali. Xabi Alonso alikuwa analia sio kwa sababu mwili wa futi 5 wa fundi mmoja wa mpira ulikuwa umelala juu ya kitanda ukiwa umepoteza pumzi ya uhai pale kwenye mji wa Tigre kwenye jimbo la Buenos Aires nchini Argentina, isipokuwa Xabi Alonso alikuwa analia kwa sababu miguu ya Diego Maradona ilikuwa imeacha kumbukumbu tamu zisizosahaulika kwenye mioyo ya wapenda ngozi la ng'ombe. Yale machozi yaliyokuwa yanamwagika kwenye kipande cha keki yalifanya Xabi kukumbuka ule mguu mfupi wa kushoto wa Diego Maradona, namna ambavyo alikuwa na maajabu mengi, namba ambayo alikuwa na uwezo wa kuwatia mabeki ulevi wa lazima zaidi uliofanya magolikipa kujiona hawatendi haki kukizuia kipaji cha Armando. Machozi ya Xabi Alonso alikumbuka mazingaombo ya Diego Maradona aliyoonyesha juu ya nyasi za uwanja wa Estadio Azteca pale nchini Mexico mbele ya watazamaji 114,580 kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la dunia. Machozi yalimshuka zaidi goli la dakika ya 51 alilofunga Diego Maradona dhidi ya England, goli lilolipa nahau ya mkono wa Mungu. Goli hili lilimfanya mwamuzi Albin Nasser kutoka Tunisia filimbi kujaa mate, macho yalijaa ukungu, yalikubali ukweli kwamba lilikuwa goli lenye chembechembe za umungu. Lakini pia yale machozi yenye hisia kali kwenye kipande cha keki yalimkumbusha pia goli la pili kwenye mchezo huu wa robo fainali ya kombe la dunia mwaka 1986, namna ambavyo Diego Maradona alifanikiwa kukusanya kijiji kilichokuwa na wachezaji kama Beasley Laird, Butch Laird, Frank Wick na kuweka goli kwenye wavu ulikuwa unalindwa na golikipa Peter Shilton. Pia machozi yalikuwa yanamwagika kwenye kipande cha keki yalimkuta Xabi Alonso kuwa Diego alikuwa zaidi ya binadamu pale kwenye dimba Estadio Azteca, na alifanikiwa kufanya mashabiki 114,580 wahisi Diego alikuwa anatembea kwenye mioyo yao. Ikifika Novemba 25 mwaka 2021, kwenye kumbukumbu ya kifo cha Diego Maradona, ule mkono wenye ngozi nyeupe wa Xabi Alonso ulishindwa kupeleka kipande cha keki mdomoni wakati wa sherehe yake ya kuzaliwa, kipindi pumzi ya Diego Maradona inaelea mbinguni kurudi kwenye chanzo chake. Siku hiyo utabeba shahada ya maua pia picha ya Diego na kwenda kuiweka juu ya udongo uliotafuna nyama na mifupa ya Diego Armando Maradona, kuashiria huyu alikuwa zaidi ya binadamu wa kawaida. Imeandaliwa na Omari Kombo na kusomwa na mimi Joseph Mshanga. Endelea kuitazama J19 TV kwa habari za michezo na burudani. Karibu.